Waona katika hizi nafasi mbili za juu na labda kufuzu robo.
Nafikiri ilibidi iwe vile, hawakuwa na option nyingine tena zaidi ya alama tatu, yaani hata moja isingewasaidia. Nafikiri alama tatu ilikuwa ndio iwe hivyo au basi waangalie utaratibu mwingine. Yes, hata alama moja sio kwamba kimahesabu angekuwa ametoka, no, in terms ya kwamba kujipa nafasi zaidi. Nafikiri ushindi ukiacha unamjipa nafasi lakini inarejesha hali ya kujiamini kwa wachezaji, wanaona kwamba okay, sasa tunaweza tukaenda kupambana katika hizo alama sita zilizobaki, kwa sababu kwa sasa hivi tunavyoongea hatima iko mikononi mwao. Kabla ya hapo ilikuwa ni kwamba baada ya wenyewe kuwafunga Mazembe wakawa kama vile inabidi waende wakaicheze sasa mdomoni mechi ya Al Hilal na MC Alger. Na baada ya sare ya wale wapinzani wao wengine wawili, sasa hivi hatima iko mikononi mwao. Hawapaswi kuangalia tena matokeo ya MC Alger, ya Mazembe wala Al Hilal ambaye amesha qualify. Yeye hapa sasa hivi akivuna maximum points, alama 6, it's finish, bila kuangalia matokeo ya MC Alger, kwa sababu katika hizo alama 6 MC Alger naye yumo humo humo ndani. Kwa kama ataweza kumfunga yeye na akamfunga Al Hilal, maana yake Yanga anakuwa katika position nzuri sana, kwa sababu MC Alger katika mechi mbili alizobaki nazo, moja ni TP Mazembe, si ndio?
Yeah.
Na nyingine na Yanga. Kwa mathalan labda akamfunga TP Mazembe, atakuwa na alama 8. Kwa hiyo hapo ndo atakapogota in case Yanga sasa, maana mechi ya mwisho atacheza na Yanga. Kwa kama Yanga akishinda mechi zake mbili zilizobaki, tuongelea ni alama 10. Kwa hiyo MC Alger atakuwa amebaki pale kwa 8. Kwa hiyo tunavyoongea hapa sasa hivi hatima iko mikononi mwao bila kuangalia mtu yoyote. Kwa hiyo ni wao tu kuwin games. Kama wakivuna alama zote 6, basi haijalishi kingine
Kwa michezo miwili mkononi lazima uishinde.
shinda zote. Usiposhinda zote ndio itabidi uanze kurudi kwenye hesabu nyingine sasa. Kama MC Alger akifungwa TP Mazembe, kama itabidi, ila ukishinda zote haina haja tena kupiga hesabu. Yaani kama haitokuwa tena, wewe ushashinda mechi zako, haijalishi kinachotokea sehemu nyingine. Na nafikiri ilikuwa timu bora uwanjani katika maeneo yote. Najaribu kutafuta eneo ambalo labda TP Mazembe walikuwa bora kuliko Yanga, siwezi kulipata. Na nafikiri kwa Ndiaye kocha Lamine Ndiaye kocha wa Mazembe, nafikiri niliamini pengine kipindi cha pili angebadilisha muundo wake bila mpira, kwa sababu kipindi cha kwanza it was too easy, ilikuwa rahisi sana kwa Yanga kupenetrate. Na nafikiri Ramovic alipatia kila kitu, sijui kama kile ambacho Mazembe alichokifanya mechi ya kwanza bila mpira ndicho amechokifanya hicho hicho. Kwa hiyo ilikuwa nafikiri kwa Ramovic, kwa jinsi alivyo kwenye uwanja wa mazoezi, pengine alivyokuwa anakisia Mazembe watafanya exact walichokifanya kama mechi iliyochezwa Lubumbashi, mimi ndo nitafanya hivi. Nafikiri position ya Aucho katika mechi ya kwanza ya Lubumbashi imekuwa ni tofauti na mechi iliyochezwa Dar es Salaam. Kama mtu labda alipay attention mechi ya kwanza, position ya Aucho Yanga akifanya build up tofauti na mechi ya pili. Mechi ya kwanza Aucho alikuwa mbali sana na Dickson Job na Baka, mbali mno, kwa distance walilazimika Baka na Job mechi ya kwanza kupiga mipira mingi sana mirefu mingi mno, yani ambayo ni unnecessary. Lakini mechi ya Jumamosi ilikuwa ni tofauti kwa sababu Mazembe jinsi walivyokuwa wanazuia, nafikiri ilikuwa kwao ni ngumu sana kwanza kuwa press ma center back wawili wa Yanga, kwa sababu Aucho muda wote anasimama katika mstari wa kwanza wa ulinzi wa Mazembe. Mstari wa kwanza wa ulinzi wa Mazembe ni upi? Ni forward line yao. Alikuwa muda wote anasimama nyuma ya Fofana ambayo yule ni striker wao. Kwa Fofana ni kama vile okay, niende nikampress Dickson na Baka na mwacha Aucho nyuma yangu. Nikisema ni drop kwa Aucho, maanake Baka na Dickson wanasogea, na ndio maana Anwar hapa amesema Baka nani Dickson mipira ambayo ameigusa ni mingi sana, kwa sababu muda wote alikuwa yuko under pressure. Kwa hata Fofana akisema aende, maanake either Dickson ataweka mpira kwa Baka, Baka anaweka kwa Aucho, ama Baka anaweka kwa Dickson, Dickson anaweka kwa Aucho, au inaweza ikapigwa pasi moja kwa moja kwa Aucho. And then position ya Mudathiri. Mudathiri katika starting position yake haikuwa karibu na Aucho. The moment tu Yanga kama Diarra ama Dickson au Baka na mpira, Mudathiri kashaondoka.
anaenda kuwa karibu na Aziz Ki, na wote sio tu wanakuwa karibu, wakiwa karibu karibu, wanahakikisha wanakuwa nyuma ya viungo wawili wa Mazembe.
Mazembe.
Kwa hiyo wakiwa nyuma ya Mazembe, viungo wawili wa Mazembe, Aucho yuko mbele ya viungo wawili wa Mazembe. Kwa hata wale viungo wawili wa Mazembe ni kama vile inabidi wampigie kelele Fofana, achana na Dickson na Baka, njoo hapa kwa Aucho. Na ilikuwa itokee hiyo, na ndio maana Aucho anapokea mpira nyuma ya mstari wa forward line ya Mazembe and then yuko mbele ya mstari wa kiungo wa Mazembe. At the same time Aziz Ki pamoja na Mudathiri wanakuwa nyuma ya midfield line ya Mazembe, na ndio maana kulikuwa na combination play nyingi sana zinafanyika baina ya Azizi, Mudathiri, Pacome, Mzize, ni kwa sababu wote walikuwa wanaoperate zaidi nyuma ya safu ya kiungo ya Mazembe. Na nafikiri hajafunga goli, pengine ana assist, lakini of course ametengeza nafasi mbili nzuri sana. Nafikiri Dube licha ya kwamba hajafunga, licha ya kwamba nini, lakini nafikiri ilikuwa it's a very good center forward play.
Alikuwa anajaribu mapigo yale, unaona kabisa ana juhudi fulani.
Yes, jinsi alivyokuwa ana roam around, amkuta yuko kushoto kulia, ni kama vile ana drop kidogo, ana connect.
Yeah.
Nafikiri ukiwa wewe Pacome, Azizi, Mudathiri, Mzize, nafikiri unatamani aina ya center forward kama yule ambaye anakupa option kwamba bwana, uko matatizoni, nipe mimi hapa nimekuja. Unahitaji upige pasi, mimi nitaenda, nitafanya runs. Labda mnahitaji out ball, sasa tulikuwa tunazuia, nitakuja pembeni ya uwanja sababu ndio sehemu nzuri ya kuzuia. Pembeni ya uwanja siku zote tunaita a best defender. Kwa nini pembeni ya uwanja wanasema ni beki mzuri? Ni kwa sababu hata ukiupoteza mpira kule ni ngumu mpinzani kwenda kukufunga. Kwa maana yake automatically kama tukicheza pembeni tunautunza mpira, lakini muda huo huo tunazuia, kwa sababu hata tukiupoteza ni ngumu mpinzani kutoka pembeni mpaka kuingia ndani kwenda kufunga. Yani inahitaji kitu ambacho cha ubora sana ukiwa umeupoteza, lakini kama mpinzani ameanza kutengeneza mashambulizi kutokea pembeni ni rahisi kukufunga, ila kama ndo ameupora mpira pembeni kuja mpaka kukufunga wewe ni ngumu sana. Kwa nafikiri tactically Ramovic alipatia to the T, kila kitu alipatia. Kilichobaki ni ufanisi tu wa wachezaji. Ni issue ya Yanga walikuwa wanataka kufunga magoli mangapi, kwa sababu hata physically walionekana wako better, na hata wengine walioingia kina Musonda, sijui Abuya, Shua Boy, unaona wako tayari kwa ajili ya mchezo. Nafikiri ni positive. Ili tuliliongea kama miezi miwili mitatu iliyopita kwamba Yanga physically walikuwa bado hawako vizuri. Sasa hizi unaona bado hawajawa katika, especially bila mpira, bado kuna gaps. Yani bila mpira nafikiri hata Mazembe walionyesha nyakati kama kadhaa hivi kwamba unaona jinsi wanavyo penetrate. Na nafikiri Azizi, Pacome wanatakiwa wawe better off the ball. Niliwaona mechi ya Jumamosi bila mpira ni kama Yanga walikuwa wanazuia na wachezaji sita almost, wanne wa nyuma, Azizi pamoja na nani Mudathiri.
Mudathiri.
Ya, wengine mpira ukipotea ni kama vile walikuwa kiasi fulani wanaonesha hali ya kuwa abiria has to stop, kwa sababu better team sio better, yani hata wahitaji kusema sana hivyo. Magoli ambayo yalifungwa na Al Hilal, si uliona jinsi ilivyokuwa? It's a transition
Yeah.
Yeah.
wote bila haitakiwi, yani hautakiwi kwamba uwe na msaada kwenye timu ikiwa tuna mpira. Haipo hivyo siku hizi. Tuna defend wote, tunashambulia wote, mpira ukipotea wote. Nilikuwa ninaona hayo matukio yanatokea, Yanga wakipoteza mpira, Azizi anajaribu kukimbia kama mita moja hivi, afu baada ya hapo unamwona anatembea. Pacome unamwona anatembea. Nafikiri kwa mfano goli ambayo ilisababisha penalty, ambaye alienda kusababisha penalty ni fullback wa Mazembe. Now fullback wa Mazembe nani alikuwa na mark? Ni fullback wa Yanga. Kwa hali ya kawaida Mzize track back.
Winga.
Track back. That's your man. Rudi naye, kwa sababu mtu ambaye labda Boka anataka, of course ni mistake kwa Boka kwenye penalty box, ukifanya sliding tackle make sure mpira unaupata, vinginevyo kuwa katika miguu yako, zinga mpaka mwisho. Lakini fair play kwake ni kwamba yeye itabidi amwangalie yule winga kwanza, yule bwana mdogo naye ana speed, acha na Kabwitu yule mwingine upande ana speed, yule ndo wa kwake, inabidi aende naye. Na anavyokuja fullback wa kulia, huyo wa kwako Mzize, you have to, yani sio tu mimi niwe nakuletea Kama alivyomwekea akaenda Mzize kwenda kupiga lile bomba, sawa umefunga na nafasi nyingine tena ukapea pia ukafunga, lakini yes, kazi yako mshambuliaji umefunga, ila tukipoteza mpira I need help. Ni kama vile yule fullback wa Mazembe wakati Mzize anaenda kupiga lile bomba alimuhitaji yule winga wake, kwa sababu hata kama Mzize asingepiga, Boka alikuwa ameenda kufanya safari unmark, ana mtu kwa hata Mzize angesema aweke kwa Boka, yule fullback wa Mazembe angekuwa ananyosha mikono juu, msaada wangu uko wapi? Nani ananisaidia? Siwezi kuzuia watu wawili kwa wakati mmoja. Kwa nafikiri hata Ramovic atakuwa anaangalia anasema tumeshinda magoli matatu, tumetengeneza nafasi nyingi ambazo ni bora, ingeweza Yanga ingeweza kushinda hata tano easily kabisa. Lakini kwenye ule mkanda, kwenye analysis atawaambia sikilizeni, kuna analysis ya mashabiki wamefurahi, gusa achia twende kwao, tumeshinda. And then analysis yangu nawapa, tumeshinda hizi tatu, tumetengeza nafasi zingine bora, lakini mnaona haya matukio has to stop, kwa sababu siku nyingine yatatokea mambo ya Al Hilal ambao utakutana na timu imezuia vizuri alafu wamepunish hiki kitu. Kuna nyingine ilitokea ambayo ilitokea DR alikutana nao 1v1 kacheza.
1v1.
Matukio kama yale, yes, kwenye mechi huwezi kucontrol dakika 90 na pia ni ngumu kumzuia mpinzani wako asitengeneze hata nafasi, ila naongelea zile nafasi ambazo zinazuilika kwa mtu kufanya kazi yako. Kuna zile nafasi ambazo hata ufanye kazi yako vizuri, unanyosha mikono juu, fair play, kwamba bwana, hapa haiwezekani, hata ningefanya kazi yangu ili goli lazima liingie.
Yeah.
Ila kuna nafasi zinazuilika kwa kufanya tu kazi yako kwa ufasaha. Bwana, kazi yangu mimi ni nini? Timu haina mpira, narudi kumsaidia fullback wa kulia, narudi kumsaidia midfield player, wote inabidi tuwe compact. Na nafikiri hicho ni kitu ambacho katika mechi mbili zilizobaki Ramovic na hakika atakiaddress. Ataaddress vitu viwili: moja, tuendelee kuwa wakatili mbele ya lango, lakini mbili, bila mpira sihitaji abiria uwanjani, wote tunajituma.
Sawa. Baada ya mapumziko mafupi tutarejea tena hapa. Watu wana hamu sana ya kusikia pia kutoka kwa Nasir Khalfan. Achambanya rotation, unaona kabisa kwamba wana kitu na wanakionyesha katikati ya uwanja. Kibwana Shomari ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanapata nafasi sana kwa mara ya nne hii mfululizo katika mechi za kimashindano amekuwa akiingia akiperform hata baada ya mechi. Unaona jinsi gani Ramovic alikuwa akivutiwa naye akamhagi kabisa kwa furaha pale kuonyesha kwamba kijana umekwiva. Hii inakuja ya juhudi binafsi kwa mchezaji ama mfumo wa Ramovic umetiki?
Nafikiri anatekeleza majukumu yake kadri ambavyo inawezekana kulingana na uwezo wake, na credit kwake, anachokifanya hivi sasa Kibwana sio rahisi. Huyu ni mchezaji ambaye alikosa imani ya mwalimu aliyopita takriban kwa msimu mmoja na nusu, na alikuwa hatumiki kabisa. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, ingekuwa mtu mwingine yoyote labda angefeel kwamba klabu hivi sasa ni kama kocha anihitaji, hata nikifanya mazoezi kiasi gani siwezi kupata nafasi ya kutosha. Kwa hiyo ukiwa hujitumi sana mazoezini, ukianza kupunguza ile kupush physically, unakuwa kidogo ule ufit wako wa kimwili unakuwa unapungua. Lakini Kibwana anaonekana na mbilinge mbilinge zote hizo alizopitia bado alikuwa na work hard, anajituma, anafanya mazoezi vizuri sana, na ndio maana ilivyotokea nafasi chini ya Ramovic unaona hakuna ile kwamba unamuona kama ni mchezaji ambaye hayupo fit na vitu kama hivyo, anaonekana yupo fit kweli kweli. Ukitaja miongoni mwa wachezaji wa Yanga ambao physically wapo fit, Kibwana ni miongoni mwao, licha kwamba alikosa imani huyu mchezaji kwa takriban msimu mmoja na nusu. Kwa hiyo credit kwake, cha kwanza ni kulinda ile fitness yake kwa kipindi chote ambacho alikuwa hana imani ya mwalimu aliyopita. Then nafikiri anachojaribu kifanya Kibwana ni kile ambacho kilichopo ndani ya uwezo wake. Kibwana ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye uwezo mzuri sana wa kuzuia. Nafikiri ana hiyo sanaa ya kuzuia. We muangalie tu position ambazo anazokuwa, na hata akikutana na mawinga wenye uwezo wa namna gani, angalia lock ambayo huwa anawapiga. Then angalia mara ngapi anakuwa out of position, labda anakuwa kwenye position mbaya ambayo itamlazimika labda kuvuta jezi ama kufanya tackling. Ni nadra sana kumuona akifanya vitu kama hivyo. Muda mwingi anakuwa yupo kwenye position sahihi ambayo inamsaidia yeye kudefend vizuri na ni mbishi sana. Kwa hiyo ile sifa yake tu ya kuweza kudefend vizuri bado yupo nayo.
Nafikiri pongezi tena kwake. Nafikiri hata haya maneno alikuwa anayasikia huko kwamba labda technically sio mzuri kwenda mbele, hayupo kwenye level hiyo, na hiyo bado ni kama haijamchukua. Mwangalie hata akiupata mpira hataki kushawishi watu kwamba yeye technically ni mzuri, labda apige chenga ama ajaribu kudribble sana ule mpira. Mara nyingi akipora mpira atapiga tu simple pass. Anajua ndani ya Yanga kuna wachezaji wengi ambao technical ni wazuri, kina Pacome ukimpa atadribble ule, anaweza akapiga chenga na vitu kama hivyo, kina Aziz uwezo wa kupiga pasi. Kwa anachokifanya yeye ni akipora tu mpira utaona atapiga zake simple pass, then ni kufata yale majukumu ambayo mwalimu anakupa. Unajua masuala ya kuwa technically mzuri na vitu kama hivyo, hivyo ni vitu ambavyo mchezaji unabarikiwa, either unacho ama huna. Ukiwa huna ni huna tu. Hata ukisema upush vipi utaenda kuharibu tu, lakini kuna ile kwamba mwalimu anataka nini timu ikiwa na mpira, wewe kama fullback unataka kufanya nini? Unatakiwa hiyo ni kufuata hiyo ramani ambayo anakupa mwalimu, na Kibwana anaonekana hiyo ramani anaifuata vizuri sana. Kuna baadhi ya mechi haijalishi kwamba technical sio mzuri, lakini mwalimu anamtuma kwamba tukiwa na mpira wewe jaribu kuingia kati, alafu Pacome mwachie operate huku pembeni. Atafanya hivyo, ataingia kati, Pacome ataenda pembeni, ama yeye aende pembeni, Pacome aingie ndani. Kwa hiyo bado anafuata ile ramani anayotumwa na mwalimu wake. Kwa hiyo hichi anachokifanya Kibwana ni kutuonyesha kwamba yeye nini ambacho anaweza akakifanya, kitu ambacho hawezi kukifanya. Of course huwezi ukamlimit mchezaji, lakini kuna vitu huwezi kulazimisha. Kwa hiyo anafanya kile kitu ambacho kilichopo ndani ya uwezo wake, na nafikiri hii ndo njia nzuri kwake. Hata ikitokea labda mchezaji mwingine amerudi, ikitokea labda nafasi imepotea kwake, bado mwalimu anakuwa anajua kwamba nikihitaji kitu fulani kuna huyu exactly anaweza akanipa hichi kitu. Kwa hiyo hauwezi ukapotea kwenye club kwenye mazingira kama hayo. Ikitokea kile kitu chochote, watu wanakuwa wapo sure na wewe kwamba nini ambacho unaweza ukakifanya. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo unaona kabisa ni mchezaji ambaye anaweza akadumu kwenye mazingira fulani kwa muda mrefu sana. Then sio mchezaji ambaye anakumbwa na injury mara kwa mara, bado umri upo kwake. Kwa hiyo credit sana kwa Kibwana Shomari. Nafikiri kama sio yeye kiakili, labda na washauri wake ambao wanamzunguka, kwa mazingira ambayo aliyoyapitia Kibwana, kama mentally angekuwa hajakomaa na kama angekuwa hana washauri wazuri, watu ambao wanamzunguka, easily kabisa huyo mchezaji angeenda kupotea. Kwanza kipindi ambacho alikuwa hapati nafasi angerelax, fitness yake ingeshuka. Then kwa kipindi hichi ambacho mwalimu amempatia nafasi, kiakili kama angekuwa hayupo vizuri, angetaka kulazimisha kufanya baadhi ya vitu, labda afanane na mtu ambaye anamnyima nafasi, na hapo ndo ambapo angeanza kuharibu na nafasi ingepotea kabisa kwake. Kwa hiyo yote haya ambayo ameyapitia na hichi ambacho anakifanya, nafikiri kitu cha kwanza ambacho kimemtetea hivi sasa Kibwana ni mentally. Ameihandle vizuri sana hii situation ambayo aloipitia huko nyuma.
Sawa sawa.
Msimamo wa kundi la wananchi Young Africans kunako ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya timu zote nne kuweza kucheza michezo yao minne upo kama ifuatavyo. Al Hilal yuko nafasi ya kwanza, michezo minne pointi 10, goal difference ni 4. MC Alger nafasi ya pili, michezo minne pointi 5, goal difference 1. Yanga Sports Club nafasi ya tatu, michezo minne pointi 4, hasi 2 za magoli. TP Mazembe nafasi ya nne, michezo minne pointi 2, hasi 3 za magoli. Huu ndio msimamo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kundi A ambalo Young Africans yumo ndani. Ukiona kwamba kundi bado liko wazi, Al Hilal ana nafasi kubwa ya kwenda hatua inayofuata. Kibarua kizito ipo kati ya MC Alger pamoja na Yanga, na nafasi ya Yanga ipo mikononi mwao wakiwa wamesalia na michezo miwili kuweza kuicheza dhidi ya Al Hilal pamoja na MC Alger, mmoja ukichezwa nyumbani lakini mmoja ukienda kupigwa ugenini. Kibarua ambacho kipo kwa Yanga ni kuhakikisha kwamba wanashinda michezo yao yote ili kuweza kufikisha pointi 6, pointi 10 wakishinda michezo yote hii si miwili na kufikisha alama 6 ukijumlisha na pointi zao Ni pointi zitakuwa 10 na wao itakuwa nafasi nzuri kwa wao kwenda hatua inayofuata ya robo fainali. Hivyo hatua au hatima ya Yanga kwenda hatua ya robo fainali ipo mikononi mwao, na kitu ambacho kinatakiwa ni kushinda michezo yao yote ambayo imesalia iko mbele yao. Hicho kitu kitatokea kwa upande wa Yanga ni swala la kusubiri kutokana na morali ambayo ipo katika kikosi cha Yanga sasa hivi na performance kubwa ambayo inaonekana kwenye timu yao. Mambo ndio yako hivyo kwa upande wa Young Africans, inasubiriwa kuona nini hasa kitaenda kutokea. Maoni yako tujuze, lakini kubwa pia usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.